Na hiyo inajengeka inakuwa madhabahu. Kuishi huna fedha unaona ni sawa, kwa sababu ni kipindi cha nani? Kuna watu wanajenga nyumba miezi 3, wewe unasema hey, Samia huyu akija kupita, sikiliza, hapiti. Mimi sinakupa siri, yumo humo. Wewe pambana tu. Mifumo yetu haiendani na mifumo ya kidunia. Mwambie Bwana akupenyezee mle mle, akupe mlango mle mle, ili uweze kutoka mle mle. Hey, nashukuru kipindi cha Kikwete kweli mambo yalikuwa sawa. Ulifanya nini? Hata kipindi cha Kikwete ulikuwa huna hela. Yaani umekaa tu shetani kusemesha kitu. Yaani na wewe unaungaunga, hey, yaani ukiwe hela ngumu kwe. Wewe lini hela imekuwa rahisi? Kuna watu shetani amekamata, ameweka uharibifu kwenye ufahamu. Anafikiri hayo maisha anayoishi yamesababishwa na mtu. Kumbe shetani amepanda roho ya uharibifu ndani yake ili abaki katika hali ya uharibifu na alizike na namna alivyo. Kataa kurizika kwa jina la Yesu. Kataa kurizika na uharibifu wa Ibilisi. Ninataka ujue kitu fulani. Mwambie Bwana, katikati ya haya magumu mimi ndo nataka kutoboa hapa hapa. Nionyeshe njia ya kupita, ninamwondoa adui kwenye uharibifu. Utashangaa. Utashangaa. Kipindi cha corona kuna watu walifanikiwa sana. Wakati wewe unasema corona imenibana, kuna mtu akatengeneza kamradi kana kuendana na corona, akaanza kutengeneza barakoa, anasambaza mahospitali. Tajiri, wewe umekaa tu unapumua pumua. Sikiliza. Hii dunia, this world, ina mifumo ambayo wewe unatakiwa kuingia kwenye ile mifumo kwa njia ya kiungu ili uweze kufanikiwa.
Amen.
Kuna mfumo wa kidini una nguvu. Ashukuriwe Mungu. Yule papa alipotangaza kwamba ninaamuru maaskofu wote, mapadiri, sijui manini, mbariki watu wa jinsia moja. Yaani wakija mashoga hapo wanasema piga magoti ni wabariki mkaoane. Mpadiri wa Afrika amegoma. Pige tu bwana hata hivyo tu. Sasa kote ya mali sisi hatutaki. Yaani shoga inakuja hapo, mimi nitapiga makofi. Umeelewa eh? Mifumo ya kidini. Ndio maana mtu aliyekamatwa na mfumo wa dini anaweza akawa anateseka na hataki kuokoka. Anasema mimi ni Muislamu, mimi sijui ni kitu gani. Lakini ameteswa na Yesu anamuita ili aweze kumwokoa, lakini mifumo imembana. Dini ni mfumo. Na ndio maana unapokamatwa na dini kama mfumo, ujue umekwisha. Huwezi kumwabudu Bwana. Unajua dini imekuwa na nguvu kuliko Yesu mwenyewe. Ni kweli uongo? Mtu akukute unatukana Roma yake, anaweza kukupiga ngumi, ila akikuta unatukana Yesu anapita. Ni kweli uongo? Manake dini imekuwa sasa, unapoingia kwenye system ya dini ukamwacha Yesu, wewe umekuwa mtumwa. Lakini kuna mfumo wa kisiasa, kuna watu wanaoingia kwenye siasa kichawi. Wewe unapoingia kwenye siasa unatakiwa uingie kiungu ili ukavunje zile roho wanazozitumia kusimama kupenya kwenye siasa. Mzee gombea tena.
Amen.
Walitaka kumuua huyu. Walitaka kumuua. Si ndio hivyo mzee? Wewe umeingia mwepesi, wenzako wameingia. Sasa mtu aliyekuwa anagombea naye tu siku moja nikutana naye, nilikuwa natafuta simjui. Hivyo fika tu nikaona giza nikasema, alitoboaje huyu mtu? Wewe ungefariki. Muda mwingine ingia kwenye mifumo ya kiungu. Penya. Akienda kwa mganga vitu vinasambaratika. Akienda kwa wachawi vinasambaratika. Bwana anaachilia kibali unakuta unaenda. Usiingie kwenye mifumo ya siasa kama huna Mungu ama shetani. Utakufa.
Sio, unanielewa? Kama hutaki Mungu, loga. Unaloga mpaka mchana, unapasua nazi pale Mbezi, wewe pasua. Na unataka kuingia kwa mfumo wa kiungu, omba. Na nakwambia ukisimama tu ukisema sijui kidumu chama cha nini, sijui kitu gani, watu wanashangilia. Kwa nini? Umebeba Mungu.
Amen.
Hii mifumo unayoiona yote ipo kishetani. Sisi tunapenyeza kiungu.
Amen.
Haujaelewa, ungepiga Bwana makofi. Ukifikiri kuna mfumo ambao uko free, shetani anatawala dunia. Nimesema hivi, dunia ipo kwa namna by creation inaitwa earth kwa wazungu. Kimfumo inaitwaje? Eh? Kimfumo inaitwaje?
World.
Eh?
World. Now universe.
Watu wa Mungu. Hamna hata darasa la saba C. Inaitwaje? Eh?
World au universe.
Yeah. World au universe, mifumo. Sasa mifumo imebebwa na vitu vitatu: siasa, dini na uchumi au fedha. Hivi vyote shetani anatawala. Unapotaka kuingia pale, wewe uliye wa Mungu unaingia kwa njia ya kiroho. Unaenda unatoa mtu unakaa. Haujaelewa. Kinyonge hivyo utauawa. Kuna mtu mmoja alitaka kugombea ubunge sijui wapi kule. Mpaka anakuja kumaliza kampeni hana gari, zishapata ajali zote. Anapilika kaa kaa kaa, kitoka ni yeye mwenyewe hajafa, lakini gari imesambaratika. Ameingia kepesi. Wenzako wanaenda kupikwa kwenye vyungu, anashinda makaburini, anapikwa, yuko uchi. Wewe huna maombi hata dakika moja, watakuua. Ndio maana sikiliza, amina watu wa Mungu.
Amina.
Wewe unayetaka kuingia kwenye system kubwa, kujenga shule, kujenga viwanda, yani zile biashara kubwa, mjue sana Mungu na uwe mtu wa maombi. Kule ndiko walikojaa watu wa system za giza. Na ndio maana shule yako au biashara yako, kiwanda chako kikifahamika, wanakutafuta. Hii shule iko wapi? Hii kiwanda kiko wapi? Sio kwa uzuri, wanataka kujua chanzo cha nguvu yako ni wapi. Na je, unapopata nguvu umezamia au uko juu juu? Utauawa. Otherwise, ukitaka kuwa neutral, baki hivyo hivyo umefinyiliwa, uende mbinguni ukiwa umechoka sana. Lakini mifumo imekamatwa na shetani, inahitaji watu wenye nguvu kuingia kwenye ile mifumo kwa njia ya kiungu.
Amen.
To make an destruction, kufanya uharibifu wa mifumo ya kipepo na kuingia pale ukae. Na ndio maana leo hii rais akiwa mlokole hana Mungu, hamalizi miezi mitatu. Kuna mwanadamu mmoja alikuwa anatajataja Mungu, hajaokoka lakini alikuwa anatajataja Mungu, alikuwa rais, sijui nchi gani. Tajataja Mungu. Tuombe. Tuombe corona iondoke. Sifungi makanisa, tuombe. Wamefanyaje? Yeye alikuwa kwenye mfumo wa kiungu lakini hajaingia, hajazama. Wamefanyaje? Amua mahali pa mwambie, amua mahali pa kuzamia. Mwambie amua mahali pa kuzamia. Kama huku ni kwa Bwana umeamua kuzamia, zama, usiache hata nywele nje. Zama ndani yake, mjue Bwana, tembea ndani ya Bwana. Unapofika kwenye mifumo ya kipepo inaharibiwa.